Naam, ni matumaini yangu mzima na buheri wa afya. Karibu tena, ikiwa ni siku nyingine tumeweza kupatana hapa ndani ya Bongo Tips, sehemu pekee ambapo tunakupa wewe kile kilicho bora kwa kuweza kusogezea zile habari zote za michezo kitaifa, kimataifa, burudani pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kila kona ya viwanja. Nayekualika dimbani kwa siku ya leo sio mwingine ni mimi na uza wako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa haujakosea. Na moja kwa moja tudunde dunde viwanjani kutazama taarifa ambayo inahusiana na mchezaji ambaye alishawahi kuwa beki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Zana Coulibaly. Sasa klabu ya Yanga mara baada ya kushindwana na mchezaji Clatous Chama, safari hii imehamia kwa mchezaji ambaye alishawahi kuwa beki wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, Zana Coulibaly, raia wa Ivory Coast, ambapo yeye amesema kuwa yupo tayari kurejea Bongo kukipiga ndani ya Yanga iwapo watahitaji huduma yake. Beki huyo aliweza kudumu Simba kwa miezi 9 kabla ya kuondoka na kujiunga na AS Vita ya DRC Congo kwa mkataba wa miaka 2 katika michuano ya kimataifa. Ameweza kufanikiwa kucheza mechi 3 pekee msimu huu. Coulibaly amesema kuwa moja kati ya sehemu ambazo hawezi kuzisahau kirahisi ni Tanzania na yupo tayari kurejea kwa kujiunga na timu yoyote zikiwemo Azam na Yanga kutokana na ukarimu wa watu wake. Nikimnukuu mchezaji huyo alisema kwamba Tanzania kiukweli nilikuwa na furaha kwa sababu watu wake ni wakarimu na wanajali wengine. Ukiangalia katika mechi mashabiki wanajitokeza kwa wingi na wakati wote wanashangilia, kitu ambacho ni nadra kukiona katika mataifa mengine ya Afrika. Bado nawakumbuka sana, natamani kuona narudi tena huko kucheza, haijalishi ni timu gani, iwe kama Azam au hata Yanga, wakinihitaji nitakuwa tayari kurejea ndani ya nchi ya Tanzania. Hayo ni maneno ya mchezaji huyo Zana Coulibaly akisema kwamba yeye yuko tayari kutoka katika timu yoyote ambayo inahitaji saini yake, iwe klabu ya Azam au Yanga, yeye yuko tayari kurudi ndani ya ardhi ya Bongo. Sasa ni yapi maoni yako kutokana na taarifa hii uliyosikia ya mchezaji Zana Coulibaly? Je, akirudi katika kikosi cha Young Africans ataweza kupata namba au ataweza kuwaweka nje mabeki wengine ndani ya kikosi cha Young Africans? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unatumia komenti yako kupitia hapa ndani ya Bongo Tips, na mimi nitapita nayo bila yani yote. Pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa ambaye uliweza kuchukua timu yako na kuhakikisha umesubscribe channel hii. Kwa wewe ambaye bado haujasubscribe, hakikisha una subscribe zenu na bofya alama cha kengele na kuungana na sisi kiroho safi kabisa. Ulikuwa nami na uza wako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo nyumbani, ukiniita Jose Didas unakuwa hujakosea. Kwa sasa hivi nikuage tu nikwambie bye bye.